Ona, naona mabishano, naona vita wako wewe na mume wako mnavutana, mnabishana bishana nini?
Yaani ukimwambia kitu haelewi.
Ukimwambia kitu haelewi. Shida yako ni hivi, na hiyo roho, hiyo tabia nataka uiache. Wewe ni mjuaji, una mdomo, una haraka sana ya kuongea, alafu unajifanya kujua sana kuliko mume wako. Wakati mwingine unamwona mume wako kama vile hii imepungua kidogo. Kweli si kweli?
Ni kweli baba.
Hivi kweli mwanaume gani anaweza kukubali kuona mke wako anamuona kama hana hii? Sasa mume wako anakasirika sana, unamfanya ajione kama vile hana akili, wewe ndio una akili. Yaani umekuwa wewe ndio umekuwa kila kitu unajifanya wewe unajua. Acha hiyo.
Sawa baba.
Sawa.
Sawa.
Hivyo vitu huwa vinaharibu moyo wa mwanaume. Usiwe mjuaji. Naongea. Sifanye hivyo. Taharibu maisha yako. Unaona wakati mwingine anakukatalia kitu ambacho hata kama ni cha kweli cha haki, anasema hapana. Ni kwa sababu anataka kukukomoa ili kupambana na kiburi chako. Anakuona una kiburi. Haya. Najua Mungu anakuumbia kitu kipya sasa.